Mtazamaji wa HMC, karibu sana katika Mtaa kwa Mtaa. Tuko hapa kuzungumza kuhusiana na nafasi ya Taifa Stars ambapo imefuzu rasmi katika michuano ya AFCON pale nchini Ivory Coast. Nipo na wadau mbalimbali hapa wa soka, tutakwenda kuwasikia nini hasa ambacho anakizungumzia na maoni yao hasa kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Mimi ni mtaalamu wa soka bwana Tanzania Mashambo Majani. Bwana, mambo vipi bro?
Poa poa.
Wanakufahamu kama nani?
Anaitwa Derek David.
Bwana Derek David, wewe ni mdau wa soka.
Yes.
Bwana, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimefuzu rasmi kuelekea katika michuano ya AFCON na tarehe 13 Januari kitaanza kutimua vumbi, lakini tarehe 17 Taifa Stars atakuwa akifungua dimba dhidi ya Morocco. Pengine sasa, kwa maoni yako wewe kama mdau wa soka, kikosi cha mwisho kilichoitwa jana na mwalimu Adel Amrouche, pengine unakizungumziaje? Kuna nafasi yoyote ya Taifa Stars kuweza kufuzu mbele katika mashindano hayo?
Binafsi mimi kusema kweli sioni kama Tanzania inaweza kufuzu kuendelea na michuano hiyo. Kwa sababu gani? Kiangalia kikosi ambacho kimeitwa msimu huu ni kikosi ambacho kabisa kimecheza juzi kati tena na Morocco. Angalia Morocco ambavyo waliposesi mpira na sisi ambavyo tulicheza, unaona? Sisi kuna baadhi ya wachezaji ambao kabisa wakiwa wanacheza huoni namna anavyocheza. Mfano kama Samatta, mimi sioni kama Samatta kuna umuhimu wa kuendelea kumuita kwenye kikosi cha taifa. Apige kwanza penalty kwanza kama mechi tatu nne ajifunze kwamba anapokuwa uwanjani nifanye nini. Hebu angalia kama kina Mo Salah, unaona? Angalia akina nanili Zichenzi, unaona? Wakiwa pale nani uwanjani, wao kabisa wanajua kwamba nafanya kitu gani, unaona? Naitumikia taifa. Kwa hiyo unapokuwa unatumikia taifa, hauko mwenyewe pale, unaona? Upo na watoto wengine. Watu wanakupa mpira, baadaye kama hapo sasa ufanye maajabu, wanakuamini, unaona? Unajua ukipewa captain kama Samatta tunavyomwamini, tunategemea kwamba ni mtu kabisa afanye vizuri, lakini kitu ambacho nakifanya wanajidondosha tu uwanjani, yani uone mtu anasema kwamba sasa usimtoe tu huyo mtu, usimtoe. Yaani kabisa mfano sisi tuko kwenye vinaumiza, wanasema kabisa, wanamwambia hata kocha, toa huyo, toa, unaona? Mimi kabisa sioni kama tunaweza tukafuzu. Kwa kweli Morocco, unaona wale kabisa ni wamefika finali kule na nili klabu bingwa ni nili kombe la dunia.
Dunia, kombe la dunia.
Sasa kuja kucheza na nili na Tanzania ambao kabisa mimi sioni chochote pale. Sioni kama tunaweza tukatoboa. Kule tu tunaweza tunapigwa tu, tufanyie fedheha na mambo mengine. Kwa mfano ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wazuri tu hawajachukuliwa.
Kama nani mfano mzuri?
Kaangalia kuna ma center back juzi kati kwenye nanili Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars walicheza vizuri, unaona? Mfano kama akina Mohamed Kasa, unaona? Maseta back wazuri pale, unaona? Walikichafua, nikawa tegemea labda kwa sababu alionyesha kiwango kizuri, unaona? Tunaweza tukamuona kwenye kikosi cha taifa. Lakini mimi nimeshangaa kuna baadhi kabisa watu wanajua mpira mzee, lakini hawajachukuliwa. Mpaka wanajiuliza sasa kocha gani huyu, unaona? Sasa ndio ni Tanzania gani? Sisi kabisa tunawatoa na nini mambo yetu kabisa, tunaangalia kikosi. Kikosi chenyewe ndio kama vile, unaona? Na kabisa nakwambia hatutoboi.
Pengine sasa jambo la kumshauri mwalimu Adel Amrouche ni lipi?
Kitu cha kumshauri tunaona, sio kumshauri peke yake, na benchi nzima la ufundi, unaona? Waangalie wachezaji ambao wanajua mpira, unaona? Kwa sababu gani, unaona? Kuna wachezaji wapo nje sawa, wanakiwasha huko, unaona? Wanakipiga kweli. Hawachukuliwi, unaona? Wanachukua watu akina Kibabage, akina nani, unaona? Ndio wanakwenda kukiwasha pale. Hii ni fedheha. Aangalie na wakati mwingine unakwenda kukutana na timu aina gani, unaona? Unakwenda kukutana na Morocco. Morocco sio Algeria wale. Unaona? Morocco sio Zambia. Unaona? Morocco sio timu gani? Ile ni timu kubwa sana. Unaona? Hapa Afrika ndio timu kubwa. Ukachana na Misri sasa hivi Morocco ndio timu kubwa kabisa ya Afrika. Kwa hiyo kilicho cha kuwashauri benchi la ufundi kabisa na kocha wao ni waangalie jamani watu wazuri. Unaona? Kwenye michuano, kwenye mchezo wa kirafiki kati ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Star, kuna wachezaji tumewaona wamefanya vizuri. Sasa kwa mfano kama Kylian Mbappe, unaona? Mbappe acheza vizuri sawa, bado damu inachemka, unamwacha eti utovu wa nidhamu. Si mchukue mle mfundishe.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante bwana.
Yes bwana, hao ni wadau wanaendelea kutoa maoni yao. Umesikia akizungumza kwa uchungu kwelikweli kuhusiana na nafasi ya timu ya taifa. Bado tunaendelea kuzungumza, niko pia na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, unakufahamu kama nani ndugu yangu?
Wananifahamu kama Champion D.
Bwana, wewe ni Mtanzania ama ni mtu kutoka nje?
Yes, mimi ni Mtanzania.
Bwana, timu yako ya taifa ya Tanzania chini ya mwalimu Adel Amrouche rasmi wako pale Misri na hii ni kujiandaa na michezo ya AFCON, na mwalimu amezungumza kwamba watakuwa na mechi takriban tatu za kirafiki. Pengine mechi hizi kwa upande wa michuano hii ya AFCON inaweza kuleta matumaini yoyote kwa Taifa Stars kuweza kufuzu mbele katika hatua inayofuata kwa mashindano haya ya AFCON?
Yes, naweza nikasema kwamba cha kwanza michuano ya kirafiki au mashindano ya kirafiki ni kuongezea wanafunzi kwanza fitness, lakini vile vile licha ya fitness, lakini vile vile kuweza kuongezea wachezaji kufahamu kwamba timu yake ina flow kwa namna gani. Kwa hiyo naweza nikasema michuano hii ambayo inafuata ya AFCON, mwalimu lazima achague timu ambazo atakwenda kucheza ambazo zitakuwa ni strong, kwa sababu ukijaribu kutazama kundi ambalo yuko Tanzania, yuko Morocco, yuko Zambia, yuko DRC Congo pamoja na Tanzania mwenyewe. Kwa hiyo ni timu ambazo ni ngumu kwelikweli. Ukizungumzia Morocco ni timu ambayo imefika katika hatua imeshika nafasi ya 4 katika kombe la dunia. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kubwa, lazima utafute timu ambazo zitakwenda kukuletea ushindani katika michezo ya kirafiki. Kwa hiyo naweza nikasema michezo ya kirafiki ambayo wanacheza ni lazima ujaribu kutazama timu ambazo zitakuwa strong, kwa sababu huwezi ukaniambia unataka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Uganda, huwezi kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Niger, kwa sababu timu ambazo unakwenda kukutana nazo ni timu ambazo zina ukubwa na zina experience kubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho cha kuzingatia mwalimu Adel Amrouche katika mechi ambazo anachagua za kirafiki ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuchagua mechi ambazo za kirafiki ambazo zitakwenda kumletea ushindani na sio tu mechi za kirafiki ambazo zitaendelea kujenga wachezaji kisaikolojia, lakini kubwa zaidi ni kuonyesha kwamba ule ushindani wa hali ya juu kweli kweli.
Nafasi sasa ya Tanzania ikoje kuweza kufuzu mashindano haya?
Ya, nafasi ya Tanzania naweza nikasema ipo 50 kwa sababu ukijaribu kutazama namna kundi lake kuna Morocco, kuna Zambia, kuna DRC Congo kama nilivyokueleza pamoja na Tanzania mwenyewe. Kwa hiyo mwalimu Adel Amrouche ni mwalimu ambaye mimi of course namwamini kwa sababu ukijaribu kutazama tulikotoka mpaka hapa tulipofikia ni mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri, lakini kingine ambacho namkubali Adel Amrouche ni mwalimu ambaye anafahamu kwamba Morocco anacheza ni mwalimu anacheza na timu ya Morocco ambayo ni timu ya namna gani. Kwa hiyo unapokwenda kuingia katika mchezo huu nicheze katika fomu ya namna gani. Kwa hiyo jaribu kurejea ule mchezo dhidi ya Algeria, namna timu ilivyoweza kucheza, tukaondoka kule, tukasuluhu kule, tukaweza kuondoka, tukaja tukaweza kufuzu. Kwa hiyo nadhani kwamba Adel Amrouche kuna kitu ambacho tutakwenda kukionyesha katika mashindano haya, kwa sababu ukimwangalia Zambia sio kwamba ni mtu ambaye ni hatari zaidi kwenye kundi ambalo yuko Tanzania. Ukijaribu kutazama timu ambazo ni hatari zaidi ni DRC Congo pamoja na Morocco. Kwa hiyo ukiweza hizi timu kuzihakikisha kwamba unachukua pointi katika mechi zako ambazo unakwenda kuzicheza, unakwenda kwa option kubwa kwenda kufuata nafasi inayofuata. Kwa hiyo kubwa zaidi ni Adel Amrouche kuhakikisha kwamba anachanga karata zake vizuri, haswa kwa wachezaji ambao yuko nao hivi sasa, ajaribu kuwatumia kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Naam, mtazamaji wa HMC TV, hao ni wadau mbalimbali wakitoa maoni yao, na ambako kufikia hivi sasa bwana, sina la ziada, nikushukuru sana. Endelea kutizama HMC TV.